Mtazamaji wa Nish TV, bana, karibu tena, huu ni wakati mwingine tunakutana mahali hapa kipindi chetu pendwa The Counter Book Show ya kijanja, show ya kijanja ambayo tunafungua peji moja kwenda peji nyingine, na siku zote tunakwambia believe in doing, yes, believe in what you're doing. Mwisho wa siku mambo yatakuwa mazuri. Sasa leo bana, tunaenda kufungua page kuangalia masuala mazima ya mpira wa miguu, yani tunakwambia football. Tunajua ni kitu pendwa sana duniani. Hakuna asiyejua football na hakuna asiyejua kushabikia football. Ni wengi aweza asijue timu lakini akajua football ni mpira ambao unachezwa uwanjani na unahusisha timu mbili ambazo zinakuwa na wachezaji 11 11 kuleta wachezaji 10 kuleta wachezaji 22. Yes, sasa leo bana tunaenda kuangazia UEFA Champions League. Tumeweza kufuatilia UEFA Champions League imeanza kutokea hatua za awali, imekuja hatua za makundi, imekuja robo finali, lakini sasa hivi tupo kwenye hatua nzuri sana, tunakuambia ni robo finali UEFA Champions League. So far bana, mambo yamekuwa ni mazuri. Tumeweza kushuhudia mechi kadhaa zimeweza kupigwa. Mechi ya kwanza kabisa ilikuwa ni Arsenal the Gunners, lakini alikuwa akimkaribisha FC Bayern Munich kwenye uwanja wa Emirates Stadium, lakini mechi nyingine ilikuwa ni Real Madrid versus Manchester City na kwenye uwanja wa Bernabeu kule jiji la Madrid kule. Sasa bana, tukiangazia mechi ya mapema sana kuangalia kati ya Arsenal na Bayern Munich kujua ni nani ataweza kupita. Mechi ya kwanza kabisa tuweza kumshuhudia Arsenal akitoka draw na Manchester dhidi ya Bayern Munich. Goli la mapema kabisa la Arsenal the Gunners liliweza kufungwa, tunasema ni Starboy, ni yule kijana aliyezaliwa kule nchini Nigeria, lakini ameweza kukua kule nchini Marekani na kwenye academy ya Arsenal the Gunners na anacheza pale na jezi yake namba 7 mgongoni. Aliweza kufunga goli la mapema sana akipokea assist nzuri kutoka kwa Ben White, lakini baadaye tukimshuhudia Serge Gnabry akifunga goli zuri sana kusawazishia wa Bayern Munich, lakini baadaye tuweza kushuhudia Harry Kane akitandika mkwaju wa penalty akiwafunga Arsenal, lakini baadaye tuweza kumshuhudia Trossard akipata pasi nzuri sana kutoka kwa Gabriel Jesus na kuweza kufanya ngoma inakuwa 2-2. Kuna utata uliweza kutokea kwenye ile mechi tukiangalia pale goalkeeper wa Arsenal the Gunners David Raya alipoanzisha mpira na kumpa back Gabriel na alivyo akaushika kwa mkono na akaanza kumwanzishia tena, watu wengi walitafsiri kwamba ilitakiwa iwe ni penalty lakini haikutolewa. Lakini kitu kingine ni pale dakika za mwishoni kabisa ambako Saka tayari ameingia kwenye box, ameweza kuwa na umiliki wa mpira, lakini goalkeeper Emmanuel Neuer akaweza kumgonga pale kwenye mguu. Watu walitafsiri kwamba itakiwa ni penalty, lakini refa kufunika na mechi ikawa imeisha. Sasa tunasubiri kuangalia second leg itakuweje kule kwenye uwanja wa Allianz Arena kule, Allianz Arena kule kwa Bayern Munich itakuweje? Hiyo ndio tusubiri na tuone, kwa sababu first leg imeisha, tunasubiri second leg. So far ndo mambo yako hivyo. Lakini mechi nyingine iliyokuwa ya kusisimua siku hiyo hiyo ilikuwa ni kati ya Real Madrid dhidi ya Manchester City. Tuliweza kuangalia mechi ikitamatika goli 3-3. Na hii mechi bana ilikuwa ni mechi ya kibabe sana. Ilikuwa ni mechi ya nipe nikupe, nipige nikupige, wewe possess mpira lakini mimi nitaweza kutumia counter attack, lakini mwisho wa siku mechi tulishuhudia kitamatika goli 3-3. Tukiangalia goli la kwanza likifungwa na Bernardo Silva, ulikuwa ni mkwaju wa free kick. Grealish alifanya move nzuri sana, lakini Tchouameni aliweza kumweka chini, mwisho wa siku refa akafunika. Ilikuwa ni foul, ilikuwa ni nje kidogo ya 18 na aliweza kupiga direct kick mpaka akapata goli, lakini ilikuwa dakika ya pili, dakika mapema sana ya mchezo. Lakini dakika 12 tumemshuhudia Camavinga akifanya move nzuri sana, akipiga shuti lika deflect kwa Diaz, mwisho wa siku mpira ukaingia ndani kimiani kule na goli likahesabika kama OG, own goal. Kwa hiyo ikawa ni 1-1. Ehe. Lakini dakika ya 14 bwana mdogo Rodrigo huyu aliweza kufanya counter attack nzuri sana kwa kupokea pasi nzuri, aliweza kufunga goli jepesi sana laini mno, watu wanakuambia ni kipa wa kutegemea kama ingekuwa vile. Kwa mwisho wa siku akafanya first half inaisha goli 2-1. Lakini baada ya mchezo kurejea tulishuhudia goli zuri sana la Phil Foden, dakika ya 66 aliweza kushinda goli zuri sana, lakini dakika pia 71 tuliweza kushuhudia goli la tatu kwa Manchester City ikawa mbele goli 3-2, lakini baadaye Valverde akaja akapokea pasi nzuri kutoka kwa Vinicius Juniors Akatandika tunasema bakora moja kima cha mbuzi, mpira ukaingia kimiani na mwisho wa siku ngoma iliweza kutamatika itakuweje. Na hiyo ilikuwa ni kule Bernabeu. Sasa tunasubiri kuangalia uwanja wa Etihad mambo yatakuweje, eh? Ni nani kuchukua alama tatu au ni nani kusonga, kwa sababu tunasema ni knockout stage. Tunasubiri kuangalia nani ataenda kwenye hatua inayofuata. Lakini tukiachana na hizo mechi, sasa mechi nyingine zilizofuata za robo finali ilikuwa ni Atletico Madrid dhidi ya Borussia Dortmund, lakini tukaangalia Paris Saint-Germain walikuwa wakicheza dhidi ya Barcelona. Ilikuwa pia ni mechi ya kusisimua. Tuliweza kuangalia Atletico Madrid akiwa nyumbani anaweza kushinda goli 2-1 dhidi ya Borussia Dortmund, lakini Paris Saint-Germain yani PSG akikubali kichapo cha goli 3-2 kutoka kwa Barcelona. Na tumeangalia magoli ya Atletico Madrid yaliweza kufungwa na De Paul dakika ya 4 kabisa ya mchezo, mistake iliyofanywa na goalkeeper au mlinda mlango wa Borussia Dortmund, mwisho wa siku ikaja ikawaumiza dakika ya 4 kabisa. Lakini dakika ya 32 tuweza kumuona Lino akipata pasi nzuri kutoka kwa Antonio Griezmann, mwisho wa siku likapatikana goli la pili. Lakini baadaye kocha dakika ilikuwa hii ni dakika ya 60 aliweza kufanya substitution akimuingiza mchezaji Mwafrika huyu tunasema ni Sebastien Haller, yule mchezaji aliyechukua ubingwa wa AFCON kule nchini Ivory Coast, aliweza kumuingiza dakika ya 60, lakini ndani ya raundi dakika tuseme 21 ambayo ilikuwa ni dakika 81 aliweza kufunga goli au kupachika goli zuri sana na akaweza kufanya ingoma ikawa ni 2-1, lakini bahati haikuwa upande wao Borussia Dortmund. Mwisho wa siku tulishuhudia Atletico Madrid akishinda akiwa uwanja wa nyumbani goli 2-1. Lakini mechi nyingine ilikuwa ni PSG dhidi ya Barcelona, na PSG bana aliweza kupigwa goli 3. Goli la mapema sana Rafinha dakika 37 akifunga goli, lakini Dembele tunasema ni mchezaji wa zamani wa FC Barcelona aliweza kupata goli pale dakika ya 48 ya mchezo baada tu ya kipindi cha pili kurejea. Lakini dakika pia 51 Vitinha aliweza kupata pasi nzuri sana na kuitanguliza PSG na kuifanya kuwa na goli 2-1. Lakini baadaye sana Rafinha dakika 62 akarudi tena akaingia kimiani. Yes, akaingia kimiani zikawa ni 2-2. Sasa baadaye Xavi Hernandez akaona mambo yasiwe mengi akaamua kumtoa Rafinha. Baada ya kufanya substitution tulimuona Christensen akiingia dakika ya 75 ya mchezo, lakini dakika ya 77 tu tayari akawa ameitanguliza Barcelona kwa goli la tatu. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ya kona, ilikuwa ni kona kiki, mpira ulioweza kupigwa na Ilkay Gundogan, lakini Christensen aliweza kupata pasi na kuweka kichwa na kuingiza mpira kimiani. Kwa hiyo zikawa ni 3-2. Kwa hiyo bana, na mechi iliweza kutamatika hivyo na tukishuhudia PSG wakiondoka na kiporo cha goli moja, na hapo Barcelona alikuwa away, PSG alikuwa nyumbani. Tunasubiri atakavyoenda kule uwanja wa Barcelona itakuwaje. Kwa hiyo so far picha ikoje? Kule mechi za mapema Arsenal waweza kutoka 2-2 dhidi ya Bayern Munich, lakini Real Madrid aliweza kutoka 3-3 dhidi ya Manchester City. Na hiyo ni wote almost waliokuwa nyumbani walipata draw hizo. Lakini huku mechi nyingine tulimuona Atletico akishinda nyumbani, lakini Barcelona akishinda ugenini. Sasa taswira tunaangalia itakuwaje baada ya second leg, ni nani kwenda kukutana nusu finali. Kwa hiyo kama tunasubiria mshindi kati ya Arsenal na Bayern Munich ataenda kukutana na mshindi kati ya Real Madrid na Manchester City, lakini mshindi kati ya Atletico Madrid dhidi ya Borussia Dortmund ndo ataenda kukutana na PSG dhidi ya Barcelona. Tusubiri itakuwaje. Watu wengi wamerusha shilingi, wamerusha ubashiri wao na kusema kwamba ni nani atachukua. Mimi sijui na kuacha na hilo kwamba ni nani kwenda kuchukua ubingwa. Je, Manchester City kwenda kutetea taji lake au Arsenal kubeba au Bayern Munich au PSG au Barcelona au Atletico Madrid au Borussia Dortmund, yeyote Anaweza kuchukua kombe hilo kwa sababu alina mwenye nalo. Bana, ulikuwa nami Tola Boy, unaweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, unaweza ukanicheki MC Tola Boy na mambo yatakuwa mazuri kwenye eventi, kwenye maharusi tofauti tofauti, nialike, mambo yanakuwa mazuri. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.